Sisi tuko na ajenda ya maendeleo, tuko na rekodi ya ile stima tutakuwa tumeweka, ile masoko tutakuwa tumejenga, zile barabara tutakuwa tumekamilisha. Wao wengine watakuja na waeleze walifanya nini siku ile walikuwa na viti kubwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mumeona hao watu kufanyia akina mama empowerment hapa Kasipul? Mumeona wakikuja kusaidia vijana? Si watakuja na perepere siku ya siasa? Tukutane hapo mbele, wataona fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo ya mwisho niseme ya kwamba tumesikizana mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jothurwa untie, Jothurwa untie. Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya. Mtu asikuje hapa kuwadanganya ati yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha atoshi? Huyu kijana ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Asanteni sana. Thank you very much. So mtu asikuja kuwadanganya hapa jameni. Hii Kasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Ugunja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbeere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu nyingine ambayo kuna by election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad based government, na tutaenda kuwashika mkono tukiwa pamoja. Jothurwa untie, nyinyi mmeamua, nyinyi mmeamua, muko kwa broad based, muko kwa two term, muko kwa two term, ni two term si two term? Nikisema harambee mnasema two term, mpaka wale watu wa Nairobi wasikie. Harambee, harambee. Jameni, hao watu watapitia wapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto aendelee ashikilie broad based mpaka huko mbele, tukiwa pamoja, timu moja. Mumesema tushirikiane, mumetupatia viongozi wenu wote tufanye kazi nao. Wacha nione wale wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Kasipul hoi! Kasipul hoi! Bas, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kuempower kina mama, mimi nataka sasa tufanye hiyo kazi, na mimi nataka nianze kwa sababu nimeongea. Mimi nifanye ile ambaye ni ya kutoa, kwa sababu gavana wetu pia aliongea atoe. Alafu hao wengine nikikuita hapa unaongea dakika 2 unatoa pesa, ama namna gani? Ndio tumalize mapema. Si tunataka empowerment? Si tunataka empowerment?
Wangapi wanataka tufanye empowerment mapema jameni? Bas, mimi kwanza kabisa nimetumwa hapa. Mnajua wakati nilikuwa nimekuja hapa, nimepiga simu kwa watu wawili viongozi wetu, niwaeleze nakuja hapa ndio wajue na wanipatie ruhusa, kwa sababu mimi ni mtu ya kuheshimu viongozi, ama namna gani? Kwa hivyo nimepigia Mheshimiwa Rais simu, nikamwambia naenda kwa watu wake wa Kasipul, watu wa broad based. Akaniuliza kuna nini Kasipul? Nikamwambia kuna empowerment kali kali ya akina mama wa Kasipul imepangwa na Nyasuna Gladys Wanga. Sasa nikauliza rais, sasa niseme nini? Rais akaniambia kwa sababu hao watu wa Kasipul ni watu wangu na ni watu wa broad based, nimeachiwa hao na baba, lazima pia mkono wangu nilete pale akina mama wapate empowerment. Pia rais akaniambia kwa sababu ni rafiki ya watu ya Kasipul, ni rafiki ya viongozi wa Homa Bay, ni rafiki ya Mama Gladys Wanga gavana wetu, atatoa mkono wa support kwa watu kwa Kasipul leo kwa heshima yenu, heshima ya viongozi wenu na heshima ya Mama Gladys Wanga. Mumepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mnataka kusikia vile rais ametumana? Mnataka kusikia vile rais ametumana? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitangaze? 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 Mnataka nitangaze? Muko serious? Wangapi wanasema tutangaze mambo ya rais? Mbona watu ya Kasipul, mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnajua rais ametuma kiasi gani? Mumesikia fununu? Kwani ni 20,000? Ni 100,000? Ni 200,000? 300,000? Mumekataa. 400,000? 700,000? 800,000? Aongeze, aongeze, aongeze. Mumekataa 800. Mumekataa 800. Ifike 900,000. Mumekataa. Aongeze. Hey. Hey. Jodhurwa unche. Jodhurwa omor. Kwani mbona mnawekea mdosi pressure hivi? O, kwa sababu mnampenda. Aongeze. Lazima afikishe milioni. Afikishe milioni. Na apitishe. Mtachukua 1.1, 1.2, 1.3. Mumekataa. Na 1.4. Chukueni 1.5, 1.6, 1.7. Aongeze. Aongeze. Kwa nini? Kwa nini? Eh? Oh. Ate mnasema two term. Ni rais wa two term. Rais Ruto ni rais wa two term. Mnasema ni two term. Wacha nione wale wanasema ni two term acheze kama yeye jameni. Oh. Leo mdosi ana bahati. Watu wake wamesema acheze kama yeye. Acheze kama rais wa two term. Rais aongeze asiongeze? Rais wa bottom up. Rais wa bottom up wa two term aongeze. Mtachukua 1.8, 1.9. Nyinyi watu wa Kasipul, mimi naona nikiendelea kuuliza maswali mtaniweka kwa shida. Wacha nitangaze ile rais amenituma nayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais William Ruto amenituma kwa watu wake wa Kasipul kwa heshima yenu, heshima ya gavana, heshima ya viongozi wenu, na shilingi milioni 5.
Onesha, onesha. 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 Twende.
Asante, thank you, thank you. Ngoja. Bas, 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 bas. Kasipul hoye. Kasipul hoye. Rais Ruto ni fire si fire. Ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione wale nasema Rais Ruto ni two term, ni two term, ni two term, ni two term. Niko na swali. Niko na swali. Si nilisema nilipigia watu wawili simu? Niseme wa pili ni nani? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimepigia simu vile vile kiongozi wa chama cha ODM, Mheshimiwa Oburu Oginga. Mumepokea salamu ya mzee? Mmepokea salamu ya mzee? Mnapokea salamu ya mzee? Mnaunga mkono Oburu Oginga kama party leader? Wacha nione wale wanasema Oburu Oginga endelea, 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 endelea.
Down the Bay of Mexico,
So hakuweza kufika, ameniambia niwasalamie na pia amenituma na sapoti yake ya kusindikisha rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mtachukua 100,000, 300,000, 400,000, 700,000. Mumekataa. Mzee aongeze, mzee aongeze. Ako kwa two term, ako kwa two term. Aongeze asiongeze? 600,000, 800,000, 1,000,000, 1.5. Mumekataa. Hata yeye ni mtu ya two term, ile ya William Ruto. Hapo ako hapo, ako kwa broad base. Wacha nitangaze, mzee amesindikisha rais na shilingi milioni 3.
down the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailboat to Jamaica.
Toa kofia, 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 kofia.
I made out of Paris.
Kofia, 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 kofia.
Sad to say I'm on my way.
Hapo.
Oh, I'll be back for many a days.
Kofia juu.
My head is down, my head is turning around. I had to to girl in Kingston Town.
Hey! Joey!
Haya, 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 haya.
Joey!
Mzee aendelee asiendelee? Mzee Oburu Oginga ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya mzee Oburu Oginga. Kasipul hoi! Kasipul hoi! Niko na swali. Niulize. Niulize swali. Mnataka kusikia swali yangu? Mimi nauliza hivi. Si mimi nimekuja hapa. Si mmesema nimetumwa na rais? Si nimesema nimetumwa na Oburu Oginga? Si nimesema mimi ni rafiki ya viongozi wenu, gavana wetu na MPs wetu, si ni marafiki zangu? Hata huyu Raymond Omolo, mnajua Raymond Omolo? Si ni kijana ya hapa? Si mnajua zamani mimi nikiwa waziri wa usalama, si Raymond Omolo alikuwa katibu wangu? Huyu Raymond Omolo anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Sasa kwa sababu mimi ni rafiki ya Gladys, rafiki ya Raymond, rafiki ya mzee Oburu, na nimekuja na salamu ya rais na nimeongea mambo ya broad base, kuna maana mimi nitoe pesa? Eh? Eh? Lazima nitoe, hata kama mimi ni mtu yenu, hata kama nimeleta salamu ya rais na ya Oburu, lazima nitoe. Wangapi wanasema hata deputy president atoe pesa jameni? Bas, mimi nimekubali vile mmeamua, nimekubali, lakini nataka kuwapatia information kidogo. Mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata nikitoa 20,000 ni sawa. Eh? Eh? Mumekataa?
Mmekataa. Huku mmekataa. Kule mmekataa. Huko nyuma mmekataa. Niongeze. Mtachukua 100,000. Mmekataa. 300,000, 400,000, 500,000, 600,000, 700 na 800. Bado. Salala. Hey. Kumbe nyinyi Kasipul ni fire. Nyinyi Kasipul ni fire. Lazima nifikishe milioni. Ifikishe milioni. Na ipite. Ipite. Kwa nini? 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 Ala. Hii two term. Hii two term ya William Ruto. Hata mimi niko kwa hesabu. Niko kwa hiyo hesabu. Hiyo ya two term. Ya ukweli. Hebu nione wale nasema hata salala, sina bahati. Sina bahati. Mimi naona hata hao wengine yule hajajipanga, ajipange vizuri. Wananchi wameamua. Wamesema viongozi wao wacheze kama hao. So tuko kwa two term. Tuko kwa two term. Nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. Bas, wacha mtachukua 1.5, 1.7, 1.8. Niongeze. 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 Wacha nitangaze basi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bas, hata mimi nimesindikisha Mheshimiwa Rais kwa empowerment ya Kasipul. Nimesindikisha party leader wetu wa ODM Mzee Oburu kwa niaba ya hao wote na kwa heshima yenu nimewasindikisha. Nimesindikisha pia Gavana Wanga, hiyo pesa yote ya kusindikisha na shilingi milioni 5. Fire si fire.
Hapo, chude chude.
Fire si fire na William Ruto, no mercy no ma na Kithure Kindiki.
Chude chude, fire. Twende. No mercy, no more. Twende. Ate, fire, si fire.
Fire si fire na William Ruto, no mercy no ma na Kithure Kindiki tu na William Ruto tu na Kithure Kindiki.
Hey. Twende. No mercy, no more. Hapa sasa. Hapa sasa. Noma. Twende. Hey. Twende.
Thank you, thank you very much, thank you. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Niko na swali. Niko na swali. Mnaona huyu dadangu, huyu Gladys, huyu chair wa ODM, National Chairperson ODM, Governor wa Homa Bay, Nyasuna, Gladys Atieno Wanga, ni fire si fire? Gladys ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Gladys Wanga. Mimi nawauliza hivi, si huyu Gladys ni gavana wetu, si ndio kiongozi wetu kwa ODM? Si aliongea vizuri? Kuna maana hata yeye atoe pesa? Mumemsamea? Mumemsamea? Tumsamee? Mumekataa atoe pesa? Achange asichange? Wacha nione wala nasema Gladys Wanga afanye kitu jameni. Wapi pesa Gladys? Wapi pesa Gladys? Leo hakuna mtu wa kuepuka. Leo hakuna mtu wa kuepuka. Gladys ni fire si fire? Gladys ni fire si fire? Niseme nisiseme? Mtachukua 100,000, 209,000, mtachukua milioni, bado 1.1, 1.2. Wangapi wanasema ongezea, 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 ongezea? Kwani mmempangia hata yeye ni two term? Hata yeye ni two term? Yeye ni two term? Wacha nione two term ya Gladys Wanga jameni.
Kwa hivyo, kwa heshima yenu, kwa amri yenu, gavana wetu Gladys Wanga amesindikisha rais na amesindikisha Oburu na ametusindikisha sisi zote na amewasindikisha na shilingi milioni anatosha atoshi. Gladys Wanga ni fire, si fire? Ni fire sana. Aendelee asiendelee? Bas, niko sasa nataka nimuite kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, Mheshimiwa Anthony Kimani Ichung'wah.
Hey! Hey! Jokasipul! Untie! Untie Jokasipul! Si mimi nimefurahi kutembea Kasipul. Na sababu tumetembea na naibu wa rais kwa mwaliko wa huyu gavana wa nguvu, Gavana Wanga. Huyu Wanga ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Gavana Wanga. Mama anatosha hatoshi? Huyu mama gavana wenyu ni rafiki wetu sana, na tulifanya naye kazi bunge la kitaifa kabla awe gavana wenyu. Na mimi mnasikianga hata nikiwa bungeni nawaambia, kama kuna shujaa wa devolution, kama kuna mama gavana ambaye ameonyesha utumizi mzuri wa pesa za kaunti na kazi ya maendeleo, ni huyu Gavana Gladys Wanga. Ni mama wa two term, sio wa two term? Na hatusemi two term sababu ya siasa. Tunasema two term kwa viongozi ambao wanabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, vile mama Gladys Wanga anabadilisha. Na mimi nimeangalia pia kijana wenyu hapa, huyu kijana Boyd Were, huyu kijana Boyd Were, huyu kijana wetu huyu, si huyu ni rika yangu? Haya, sikizeni, nikisema harambee mnasema ODM, si tumesema hivyo? Nikisema ODM mnasema tuko tayari. Nikisema tuko tayari mnasema Boyd. Nikisema Boyd mnasema bunge. Haya, tuende harambee. ODM, tuko tayari. Boyd Were, Boyd Were, ati Boyd Were wapi? Huyu mmesema aende bunge, na Gladys Wanga mmesema aende two term, na William Ruto je, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kama mmesema hivyo, mimi sina maneno mengine ila kuwauliza kwa heshima, vile mzee rafiki yetu baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa amani, tuombe roho yake ipumzike mahali pema, na anapopumzika baba wetu, pia ile heshima alionyesha kwa kufanya kazi ndani ya broad base, tuweke hiyo heshima na tuweke heshima ya chama cha OD, tuweke heshima ya chama cha
ODM.
na kuweka hiyo heshima ni kumpea huyo Boyd Were term ya bunge, aje bunge tufanye na yeye.
Very good.
Na mimi kama kiongozi wa wengi kwa bunge niko tayari, mukipiga kura mwisho ya mwezi ujao pale bungeni, nitampokea huyu Boyd Were, nitampokea na nitamuonyesha chochoro yote ya kuwaletea maendeleo. Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Kwa hivyo, naibu wa rais, unikubalie kidogo niende vernacular kidogo. Si nyinyi mnaelewa Kikuyu? Abiro Kasipul. Abiro Kasipul, akelo manyonge mar mine. Munaelewa hiyo lugha? Ati nimekuja Kasipul, akelo manyonge mar mine.
Na sababu nimekuja hapa Kasipul, Akelo Manyonge. Akelo Siling Manyonge Marmine. Kweli? So Akelo milion ariyo. Milion, milion, milion. Sababu ya tu.
Term.
Naibu wa rais nimesema
Wapi salamu ya 2 term ya 2 million ya Kimani Ichung'wah? Thank you very much.
kumbe anaelewa.
Mimi nashika network.
Anaelewa Rio. Asanteni sana. Asanteni sana.
God bless you. Thank you very much.
Thank you, thank you.
Huyu Kimani Ichung'wah ni fire si fire? Huyu Kimani Ichung'wah ni fire si fire? Si mnajua alikuwa amekuwa kijana ya baba. Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah. Very good. Hata yeye ni two term. Hata yeye ni two term. Majority leader ni two term. Ni two term. Wacha nione two term ya Kimani Ichung'wah, jameni, jameni, jameni. Thank you. Wacha sasa, kuna waheshimiwa ambao wako na hafla nyingine. Wacha niulize Eve Obara tusalamie na Mheshimiwa Mishi Mboko watangulie, ndio tuendelee na program. If wapi tusalamie.
Aya.
Huyu hivi Bara mnamjua, mnajua hivyo Bara?
Aya.
Si ni mbunge wetu wa Rangwe? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione wale wanasema hivi, endelea, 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 endelea. Kasipul, sorry, sio Rangwe, ni Kasipul Kabondo.
Asante.
Ni Kasipul Kabondo Kasipul.
Kabondo kasi.
Kabondo Kasipul. Kabondo Kasipul. Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya hivyo Bara, hivyo Bara, hivyo Bara, hivyo Bara.
Asante, asante, asante sana. Asante sana. Asante. Salala. Leo ni leo. Asemaye kesho. Leo ni leo. Asemaye kesho ni muo. Dada wa. Do arwako utejo Kasipul e. Kasipul e. Boyd Were oye. Erokamano uru ahinya. Wan be wayuoro. Wayuoro e budhoni. Ka wang'eyo ni party marwa mar ODM okelo candidate mar Boyd. Boyd. Apenjo ujo Kasipul. Donge ne waluwo chik mar ODM mwatimo nomination ma wayudo candidate. Koro ng'ama chako wuoyo onge. Candidate wantie go makoro jo ODM te nyaka waluw candidate wa miluongo ni Boyd Were. To jakom marwa miluongo ni Governor Gladys Wanga nosewacho weche te mowawinjo. ODM ngima koso ok ngima? ODM nitie koso onge? ODM pod otegno ka waparo jatendwa mosenindo miluongo ni Raila Amolo Odinga. Jo ODM katieko. Jo ODM katieko. Winjuru, winjuru wachni. Higni 20 baba gero party. Higni 20 baba timore nade? Baba koro onge. Ang'o mwanyalo miye? Ang'o mwanyalo timone? Ka bang' wik achiel kende to ji moko koro bukore ni ODM onge. Ichieno koso ok chien? ODM! Asanteni sana.
Thank you very much.
Koro an bende akelo mchango na ka.
Haya, huyu mheshimiwa wa Kabondo Kasipul.
Bet wadhi ketho pattern matin.
Huyu mheshimiwa wa Kasipul, wa Kabondo Kasipul amesindikisha na 200,000. Thank you very much. Wacha sasa, asante sana mheshimiwa.
Asante.
Wacha nimuite Mheshimiwa Mishi Mboko haraka haraka tafadhali. Mnajua Mheshimiwa Mishi Mboko? Mnajua Mishi Mboko? Mnajua Mishi Mboko kutoka kule Mombasa, mbunge wa Likoni? Ni fire si fire? Mishi Mboko ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Mishi Mboko, Mishi Mboko, Mishi Mboko.
Amoso jothurwa untie. Bwed nyale kosoko nyale. Bwed odonjo kosoko donjo. Sisi kule pwani tunasema sababu za kuwashinda tunazo, uwezo wa kuwashinda tunao, nguvu za kuwashinda tunazo, kura za kuwashinda tunazo. Ukiwaona waambie Boyd all the way to the Parliament of Kenya. Wapi kelele ya kijana mwepesi, kijana mtanashati, kijana ngangari, moto wa kuotea mbali, Boyd Were wewe. Nataka niambie watu wa Kasipul, sisi tumepata msiba mkubwa sana watu wa Kenya, lakini uno msiba lazima tumuoneshe baba mahali alipo mbinguni kwamba sisi bado tuko na chama na chama bado kiko imara, na kumuonesha baba bado tunakupenda. We still love you, we still cherish you, we still remember your memory ziko kwa kifua chetu, ni kupatia kijana Boyd kura aingie parliament. Kweli ama si kweli? Na niambie watu wa Kasipul, niambie watu wa Kasipul, baba alituacha kwa kivuli, baba alituacha kwa kivuli, tukiwa na William, tukiwa na Kindiki hapa, tukiwa na kina Gladys Wanga, kina Juneti, all the leaders ambao wako pale, kwa sababu alijua this is the right place and this is where I want our people to belong. Hiyo ni kweli ama si kweli? Mnakubaliana na mimi? Nataka niwaambie jamani, sisi tusiache mbachao kwa msala upitao. Waswahili wanakuambia mnyonge mnyonge, lakini haki yake umpe. William ameleta maendeleo Nyanza, hajaleta maendeleo mingi, ameleta ama hajaleta? Stadium ziko ama hakuna? Barabara zimekuja ama bado? Mambo ya Pius yanaendelea ama hayaendelei? Mambo ya energy yanaendelea ama hayaendelei? Sasa jamaa, kama mtu amejitolea na anasema yale nilipanga na baba na Wanga regarding Homa Bay at large, wa kina mama wa Kasipul ni kina mama ngangari, mkiongozwa na mwanamke Sibor Madhako Gladys Nyasuna Wanga. Wapi tutam ya Gladys Wanga? Wapi tutam ya Gladys Wanga? Huyu mama Gladys Wanga, sisi kule pwani tunatamani angezaliwa kule kwa Mijikenda, lakini kwa bahati nzuri amezaliwa Homa Bay. Huyu mama mumshike, manake rada yake iko mbele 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 mbele. Kweli ama si kweli? Ukiona Kindiki hapa anakuja anatoa 5M, President 5M, Daktari Oburu kipenzi chetu, our party leader 3M, na nyingine zinakuja. Jamani, twataka nini tusiompa Boyd Were? Boyd Were anatosha, atoshi? Yaani huyu Boyd, hata niliangalia zile ballot, niliangalia ballot papers, nikaangalia watu kwa zile ballot vile zitakuwa, nikaangalia all candidate. Yaani Boyd hata ukimwangalia macho yako tu yanasema ni Boyd. Ukimwangalia ye mwenyewe yanasema ni Boyd Were. Akiangalia nini yanasema ni Boyd. Munamuona jamani? Wapi duru za Boyd Were wewe? Wapi kelele ya Boyd Were? Were.
Donjo kosoko donjo.
Thank you, thank you very much.
Were nyale kosoko nyale.
Hey.
Na mimi natoa mchango wangu na wasindikiza, manake nimefiliwa, kuna mtu amekufa hapa Kasipul kwa shule moja, anatoka huko kwangu kwa constituency ya Likoni, organizing secretary wa Mombasa County. Nitaondoka mapema kwenda kumzika, lakini nilisema lazima nichangie wa mama wa Gladys Nyasuna Wanga 100,000.
Well done, well done. Well done, well done. 100,000. Makofi ya Mama Mishi Mboko. Mishi Mboko ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Huyu mama ni fire. Ni fire. Ni fire. Ni fire. Huyu wakati tunatafuta two term, yeye ni long term. Sema long term. Sema long term. Wacha sasa nimuite kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate, jirani wetu hapa kutoka hapa Kericho, anaitwa Aaron Cheruiyot. Huyu ni fire, si fire. Aaron Cheruiyot ni fire, si fire. Wacha nione salamu ya Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot.
Asante DJ. Minie untie. Jothurwa uchiek. Jothurwa umor. Hey, Kasipul ni nyinyi kweli? Ama nyinyi ni wageni hapa? Na mnakuanga hivi kila siku? Hey. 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 Nyinyi ni wanachama wa ODM, chama ya baba yetu, chungwa moja yenye ilitupea katiba mpya na ikakomboa Kenya. Sasa tarehe 27 wakati mumeenda katika kituo cha kupiga kura, munaangusha kura kwa chama yetu. Ati mnaweka kura kwa chama gani? Semeni vizuri nisikie, si ndio? Mpaka baba apige smile kutoka mbinguni, si ndio? Ama namna gani? Unajua kuna manabii wa uongo, wale wa fitina, ati wanafikiria kwa sababu baba ametuacha chama ya ODM itasambaratika. Mimi ningependa kuambia kama vile baba alikuwa anapenda kusema, tunawaambia ng'oo, tunawaambia ng'oo, ODM will be stronger, ODM will be bigger, ODM will be mightier, ODM will form the next government. Ama ni kweli ama uongo? Si mnajua baba yetu alikuwa amefika mahali akikaa juu anaangalia dunia na anajua vile maneno iko, na ndio maana alikaa na akasema anataka kuweka nyinyi mkae ndani ya kivuli inaitwa broad based government. Kwa miaka mingi maendeleo imechelewa hapa Homa Bay, hakuna barabara, sijui stima hakuna, uchumi umezorota. Akasema lazima ashikane na ndugu yake William Ruto tulete ukombozi, maendeleo ifike hapa Homa Bay kama inavyofika sehemu zingine za Kenya. Na mnajua mara mingi mimi huwa namuona viongozi wenu wakiongozwa na kina Nyasuna hapa, kila wakati wanamkaribisha rais, wanafungua affordable housing, wanafungua masoko. Ninajua kuna mipango ya stima, barabara zenu, vijana wapate kazi. Si hiyo ndio maneno mnataka katika taifa hili? Kwani nani alisema ati Wajaluo ama watu kutoka kona hii pia hao hawahitaji maendeleo kama Wakenya wengine? Nani huyo alisema lazima nyinyi mbaguliwe? Nani huyo anajidanganya kwamba ati kwa sababu baba ametuondokea nyinyi bado mtarudi kwa siasa ya upinzani na kuhangaika? Huko hamrudi. Mnarudi huko kweli? Mnarudi huko? Mtu amezoea kukula na kijiko, mambo ya kukula na mkono tena hawezi kubali. Ama namna gani? Si maneno mzuri ikuje hapa? Si mmeanza kudonjo utamu ya serikali? Ni tamu si tamu? Si ni tamu zaidi? Sasa mimi wacha niwaambie, sisi tumebakishwa na kazi yetu ya kuhakikisha kwamba pahali baba alikanyaga, pahali alituelekeza, pahali alionyesha njia ndio hii. Mtawachilia hapo kweli? Si mnakaa hapo? Tuendelee kufanya kazi na viongozi wenu, si ndio?
Mimi kule Senate ninafanya kazi na viongozi wenu vizuri sana. Senator wenu Moses Kajwang' amenituma hapa leo vizuri sana. Niko na hii yake pia. Amenituma yeye, kwa bahati mbaya walifiliwa kwa siku ya jana. Governor anajua na atapatiana pole ya kwa nini hajakuwa hapa siku ya leo. Na viongozi wengi katika bunge ambao tunasongesha hili gurudumu la maendeleo ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Wale wengine ambao wanashindana na sisi, naibu wa rais, mimi ningependa nikuambie hivi, kama wewe unajihisi wewe ni mwanaume, wewe ni mama na unataka kushindana na hii timu yetu ya Broad Based, bas zunguka Kenya mzima na uongee na sisi, utuambie mpango yako ni gani. Maneno ya kugawa Wakenya kwa msingi wa kikabila, ya chuki na kuleta madharau katika taifa letu, sisi tunawakuambia hiyo itashindwa asubuhi na mapema. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Si tumeonyeshwa barabara ni ya kuunganisha Kenya ama namna gani?
Kabisa. Kabisa.
Sisi tunataka tutembee pamoja na tuhakikishe kwamba hakuna mtu yoyote atachukua haki ya watu wa Homa Bay. Ile maneno yote ilikuwa imepangwa itatimika na itakuja hata mingi zaidi. Ningependa nikuombe Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati hawa wamekutumia kijana Boyd tarehe 27, wewe chukua yeye na ufanyie yeye mentorship pia. Saa ile uko na mazuri, saa ile uko na mazuri kwa ofisi yako, unagawagawa Kenya, lakini unakumbuka kitinda mimba wa hapa Kasipul, unamtuma anakuja kusalimia kina mama, anasalimia vijana, anasalimia wazee, ama namna gani ndugu zetu? Sina mengi zaidi ya hapo. Mimi nimefurahi sana.
Very good.
Hakuna kitu tamu kama kufanya siasa na wana ODM. ODM ni tamu, si tamu?
Tamu.
Si chama ni yetu.
Kabisa.
Nimefurahia sana kufika hapa. Governor Gladys alinialika na huyu Nyasuna ni mkali sana.
Ni fire.
Ametuweka mbio.
Hey.
Imagine anakuambia kuja empowerment na anakuwekea bei. Anasema usikaribie Kasipul kama huna kitu fulani. Kwa hivyo ya kwanza, kuna marafiki wake wamenituma.
Yes.
Kuna mjumbe ambaye ni rafiki ya Governor Gladys, anaitwa Nelson Koech. Yeye ni mbunge kutoka kule Belgut, Kericho. Unajua Belgut ni hapa tu, hapa Sondu tu pande hiyo. Nyinyi ni jirani, si jirani? Sisi ni watu moja, si watu moja? Tutatembea pamoja, hatutatembea? Si tunapendana? Tutashikana, tukue zaidi na zaidi. Bas, Nelson Koech, mjumbe wa Belgut, amenituma na milioni 1. Haya, kuna rafiki ya governor pia amesema pia yeye anapenda watu wa Kasipul. Anaitwa, ni mjumbe kutoka kule Kapseret, anaitwa Oscar Sudi. Ametumana pia yeye na shilingi milioni 1. Alafu mimi nafunga. Si mimi naweza enda sasa? Si mnaweza enda? Mayo, hurumia mimi yo. Bas, hata mimi nimekuja na shilingi milioni 2, 2 million.
Hey. Hey. Huyu Aaron Cheruiyot anatosha.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry.
Nimesahau.
Yeah.
Amenikumbusha. Kuna rafiki yake pia Gladys, anaitwa Sitoyo. Amenituma pia na shilingi milioni 1. Total 5 million Kenya shillings.
Wow. Huyu Aaron Cheruiyot anatosha, atoshi? Aaron Cheruiyot ni fire. Aaron Cheruiyot ni fire. Ni fire, si fire? Tuendelee tusiendelee? Sasa Governor Wanga ameniambia iko kazi ya kufanya immediately baada ya kupiga kura tarehe 27. Wakati huyu mbunge wetu Boyd Were kura ikihesabiwa atangazwa kuja Nairobi.
Gavana Wanga ameniambia kitu cha kwanza, kuna barabara imetutatiza hapa sana, barabara ya kutoka Sikri kwenda Lida. Tunaenda kutafuta pesa tukuje na Were na Wanga tuanze ujenzi wa hiyo barabara. Tuendelee tusiendelee? Mnajua hiyo barabara ya kutoka Sikri kwenda mpaka Lida, tujenge tusijenge? Were ajenge asijenge? Wanga ajenge asijenge? William Ruto ajenge asijenge? Wacha nione wale wanasema hiyo barabara ni muhimu. Bas, kabla sijamwalika mnenaji ule anafuata, Gavana Wanga, kuna watu wengine wamemtuma, marafiki wengi. Nataka atangaze hapa vile ametumwa. Mama Gladys, sema nani amekutuma ndio tuendelee na hiyo ingine.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Oora ka jothurwa gi waziri mar weche mag mach Opiyo Wandayi Intellectual oketo milion 1. Oora bende gi waziri mar pesa omenda John Mbadi Ng'ongo 500,000. Oora bende gi chairman mar Council of Governors kendo governor ma Wajir nyocha olimo kanyo chunene 500,000. Ochako oora gi governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ma bende deputy party leader mar ODM 500,000. Oora bende gi mjumbe Mawendo Walter Owino Awuol wuod Awendo 100,000. Oora bende gi mjumbe ma Suna West Mheshimiwa Peter Francis Masara 100,000. Oora bende gi PS mar weche mag nyithindo PS Karen Ageng'o Nyar Kisumo 100,000. Oora bende gi PS mar weche mag economic planning 50,000 iluonge ni PS Makoha. Urwako koso ok urwako? Ber koso ok ber? Lich koso ok lich? PS machielo miluongo ni Harry Kimutai 100,000. Wawacho nang'o? Thank you, Your Excellency.
Wanga ni fire, si fire. Gladys Wanga ni fire, si fire. Wacha sasa nimwalike kiongozi wetu katika bunge la taifa ule wanafanya na Ichung'wah, Mheshimiwa Junet Mohamed, kijana ya baba ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Wacha nione salamu ya Junet Mohamed.
No mercy, no ma.
Haya.
Na Kithure Kindiki, fire si fire. Na William Ruto, no mercy, no ma.
Haya, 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 haya.
Na Kithure Kindiki.
Haya.
DJ, asante. Mnajua kiongozi wetu wa bunge Junet Mohamed.
Asante sana.
Ati tukiwa na kina Junet kuna watu wanasema watatushinda kwa kura hiyo inakuja. Itawezekana? Junet ni fire, si fire. Wacha nione salamu ya Junet. Fire, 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 fire.
Asante, asante. Karachuonyo oye! Karachuonyo oye! Yo Karachuonyo untie? Yo Karachuonyo mor? Oil? Erokamano. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Deputy President, Bwana Deputy President Wanga. Wacha nishukuru Deputy President kuja hapa ili achangie sisi watu wa Kasipul. Mnasemaje? Unajua huyu ndio Deputy President ya ukweli. Kuna wengine wangekuja hapa Wangeletea stories zingine ambayo hatuelewi, kama wale ambaye tuliwafukuza. Lakini huyu anaenda kila pahali hapa Kenya kusaidia Wakenya wote bila ubaguzi, bila kuchagua nani ni nani. Hiyo ndio deputy president ambaye Kenya inataka, si namna hiyo? Si mnajua yule mwingine alikuwa anasema ati sisi sio shareholders, sisi ni watu wa Uganda, si unakumbuka? Sasa huyu ndio mtu ambaye ameelewa kazi ya deputy president ni nini. Anasaidia Wakenya wote bila ubaguzi. Nataka mpigie makofi. Jambo la pili, Bwana Deputy President, nimeambia watu yangu hapa, watu ya ODM, ya kwamba tulikuwa tunajua Deputy President mwingine ambaye alikuja hapa akatutembelea, akatuuliza nyinyi mnatoka wapi, mnataka nini, nyinyi ni watu ya shareholder ama nyinyi ni watu ya sijui kampuni gani? Tumeambia hawa tunataka Deputy President ambaye anasaidia Wakenya wote bila ubaguzi, bila ya rangi, bila ya ukabila, ambaye ni Kithure Kindiki. Jambo la pili, mambo ya ndugu yangu Boyd Were. Sisi kama watu ya ODM, sisi kama nani? Sisi kama watu wa nani? Sisi kama watu ya ODM tutahakikisha kwa mapenzi ya Mungu tukiungana na broad based ya kwamba tutashinda uchaguzi ya Kasipul na tutashinda Ugunja na tutashinda huko Magarini. Tulikuwa tumeelewana. Halo? Tulikuwa tumeelewana kama watu ya broad based ya kwamba hapa Kasipul na Ugunja na Magarini itashindwa na OD, na huko Malava na huko Banisa na huko Mbeere South, Mbeere North itashindwa na chama ya UD. Tumeelewana namna hiyo kama broad based. Na sasa tukishinda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sijui wale wengine watajificha wapi. Na mimi nasema hivi, watu wa Kasipul, mnajua sisi tuko katika kipindi ya kuombeleza, si namna hiyo? Si tunaombeleza baba yetu? Kama tunataka tufurahishe baba yetu pale yako huko mbinguni, lazima Boyd Were akuje bunge, si namna hiyo? Wangapi wanasema ndio hiyo? Kama mnataka hapa kila mama, kila baba na kila kijana apate ndoto ya baba usiku, atapata siku ile Boyd Were atakuwa amechaguliwa kama Kasipul MP. Kama hujapigia Boyd Were kura, ndoto ya baba haitakuja kwako. Kama unataka kuona baba kwa ndoto, pigia Boyd Were kura, si namna hiyo? Ya mwisho nataka kusema hivi, kuna wajinga wengine na wakora na walaghai wanaongea kila pale hapa Kenya, ambayo wanasema ati sasa chama ya ODM imekwisha, chama ya ODM sasa imeenda sijui nini. Hawa wenyewe wanaongea namna hiyo, hajawahi chaguliwa popote, hajawahi chaguliwa hata kama Jaduongweng ya huko kijiji kwao. Yeye kazi yake ni kuongea tu kwa TV, kwa radio, sijui wapi, anaongea ati chama ya ODM. Yeye mwenyewe kama ako na nguvu, si asimame na chama yake tuone kama atashinda. Si asimame. Wengine kwanza wanatoka hapa Homa Bay na Migori sijui nini. Wale wa Migori tutanyorosha, wewe ngoja tu. Wale tunajua kudili na hawa. Hawa ndio wakora, hawasimami popote, hasimami kama MCA, hasimami kama mbunge, hasimami kama gavana. Kazi yake tu ni kuongea kwa makahawa na kwa TV. ODM sasa imeisha nguvu, sijui ODM sijui ni nini. Wa shetani! Shetani! Chama ya ODM itakuwa na nguvu bado. Itakuwa saa hii baba alituacha katika serikali ya broad base ambayo inaongozwa na President William Samoei, na 2027 chama ya ODM itajipanga. Hakuna siku ya chama ya ODM itarudi kwa opposition. Chama ya ODM itakuwa ndani ya serikali. Chama ya ODM ndio itakuwa serikali ama itakuwa kwa coalition ambayo itakuwa ina form serikali. Watu opposition sasa ni watu wa Munyoro, watu wa Kalonzo, watu wa Matiang'i, Hiyo ndio group tumewachia hiyo kazi. Waendelee na hiyo kazi. Hata sisi tumehangaika ya kutosha hapa duniani. Wacha tupumzike. Mwenyezi Mungu pia atuone neema zake, sisi pia tuende mbinguni kama tumefurahi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Pesa yangu iko hapa.
Mumesamea Junet. Junet atoe pesa ama aende?
Wacha
Atoe pesa. Atoe pesa. Atoe pesa. Wangapi wanasema Junet atoe pesa?
unajua, halo? Halo? Kasipul ndiye. Bana naibu rais.
Yes.
Unajua sisi bado tunaomboleza. Sasa tumekuja kama yatima.
Yes.
Sasa tumeleta ile offense wanatoa, sio ile ambayo watu wengine wanatoa.
Hey, hey, hey. Mnataka kusikia pesa ya Junet? Mnataka kusikia pesa ya Junet? Mnataka kusikia? Si 100,000, si 200,000, si 500,000, si 700,000, 1 million shilling. Thank you. Bas, wacha sasa niite gavana jirani, gavana wa Migori County, Mheshimiwa Ochilo Ayacko. Fire si fire, noma si noma.
Fire si fire.
Wapi gavana Ochilo Ayacko? Bas, asante sana gavana.
Asante sana mgeni wa heshima. Jokasipul untie. Jokasipul wil. Jokasipul utegno. An bende ategno. Mgeni wa heshima, leo niko na furaha sana nikiona watu wa Kasipul wakisema kwa president two terms. Hebu tuone two terms. Two terms. Na jambo inanifurahisha sana pia wanasema kwa Wanga two terms, nione two terms. Nyawang'aya, Nyawang'aya, huko Migori sisi tuko na wimbo moja, na hiyo wimbo ni ya Wakristo. Twende zote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende zote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Nyumba ya Baba ni nyumba gani? Ni nyumba gani? Nyumba ya Baba ni nyumba ya ODM. Baba alituacha akawacha mtoto kama mtoto ako ndani ya tumbo ya mama. Ukweli ama sio ukweli? Huyo mtoto anaitwa nani? Huyo mtoto anaitwa nani? Boyd Were anaitwa nani? Mtamzaa ama mtamzaa? Mtamzaa ama mtamzaa? Yeye ni mtoto wa baba ama sio mtoto wa baba? Anaitwa nani? Na atazaliwa siku gani? Na unajua babake mdogo ni nani? William Samoei Ruto. Babake mdogo ni nani?
William Samoei Ruto,
Mtamzaa ama mtamzaa? Na shangazi yake ni nani? Ni nani? Huyu ni babake mdogo, lakini shangazi yake ni nani?
Gladys Wanga,
Shangazi yake ni nani?
Gladys Wanga.
Mtazaa Boyd ama mtamzaa? Na ndugu yake mkubwa ni nani? Kimani Ichung'wah ni nani? Na ndugu yake mwingine ni Junet Mohamed ni nani? Unyuolo Boyd kose ok unyuole? Omiyo awuok Migori, ane Pindra ma Migori, ane ang'o?
Haya.
Pindra nitie kose ok nitie? Nyathi Pindra en Pindra kose ok Pindra?
Thank you very much. Hey.
Donge Boyd en nyathi Pindra?
Hey.
Unyuolo nyathi Pindra kose ok unyuole?
Very good.
Mimi nikimalizia, mgeni wa heshima, watu wa Migori wanasimama na president wetu, wanasimama ndani ya ODM na wanakupenda. Hata sisi tutakualika siku ingine.
Please.
Tumeshukuru sana, wewe ni naibu wa vitendo.
Wewe sio naibu wa chuki, na president ni mtendakazi, mfanyakazi, na tunamshukuru sana.
Thank you very much.
Mimi nimeleta yangu kidogo.
Sindikisha kidogo. Wapi makofi ya Ochilo Ayacko jameni? Mheshimiwa Ochilo Ayacko, gavana jirani, ametusindikisha na 400,000. Wacha sasa nimuite gavana rafiki ya Gladys Wanga, gavana wa jimbo la Kwale kule Pwani, Mheshimiwa Mama Fatuma Achani. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mama Achani ni fire si fire, ni noma si noma. Hata yeye apate two term, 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 two term. Bas, bas.
Shukran sana. Homa Bay hoye! Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wote, nikimtambua dadangu Gladys Wanga, Chairperson ODM. Wapi kelele ya Gladys Wanga? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitozungumza maneno mengi kwa sababu picha tayari imejionyesha. Watu wanasema William Ruto, William Ruto, Gladys Wanga. Nasi tumeona matunda ya broad based. Tumeona tujaona? Si tumeona ile pesa ambayo imekuja siku hii ya leo. Isingepatikana ingekuwa hatuko pamoja. Lakini kwa sababu tuko pamoja, hii pesa yote imefanya imeingia wapi? Si pesa imekuja? Tuko pamoja. Mimi nataka nimshukuru dadangu Gladys Wanga kwa sababu yeye ni gavana wa nguvu. Yeye ni gavana ambaye anachapa kazi. Nataka nimshukuru naibu wa rais ambaye pia ni mwalimu wangu. Yeye anachapa kazi, anafanya kazi kila siku. Nataka nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele ya Ruto? Kule Kwale huwa tunasema, kule Kwale tunasema hatuachani na achani. Na hapa Homa Bay tunasema hatuachani na Gladys Wanga. Wangapi wanasema hawachani na Gladys Wanga? Na pia tunarudi tunasema hii Kenya hatuachani na Daktari William Samoei Ruto. Wapi kelele ya William Samoei Ruto? Na mimi naye pia ningependa kusindikisha viongozi na shilingi 500,000.
Yeah. 500,000. Huyo mama ni fire si fire. Huyo mama Achani ni fire si fire. Ni fire kama Wanga. Ama namna gani? Wacha sasa nimwalike ndugu yetu kijana wa hapa nyumbani, katibu wa usalama katika taifa la Kenya, Raymond Omolo, daktari mwenyewe. Wapi nduru ya Raymond Omolo jameni? Wacha nione salamu ya Raymond Omolo. Hata yeye tutam, hata yeye tutam.
Fire na Ruto
PS wa Internal Security tutam. Ile tutam ya William Ruto. Hata Raymond tutam, hata Raymond tutam. Wacha nione tutam, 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 tutam.
na Kithure Kindiki. Fire si fire.
Asante sana naibu wa rais, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Jokasipul untie, mine makasipul untie, fwana ne uru kama kumor gi welo. Jothurwa, kawuono wan gi welo mobiro konyo mine. Kang'iyo mine ka, tang'eyo ni ka ogik godhiambo, to mpango gi gigeu mutimo mag aswekra mag ohala dhi maber. Ji adi morwako Profesa Kithure Kindiki? Ji adi morwako Gladys Nyasuna Wanga? Ji adi moyie ni Boyd Were e mbunge maka? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi niko tu na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba katika wizara yetu ya usalama na mambo ya ndani Hapa Kasipul tuko na divisions mbili zimekuwa gazetted, hazijakuwa operationalized. Na kupitia kwa amri ya rais, kupitia kwa ofisi yako, kwa sababu hii mambo tulifanya ukiwa waziri wa usalama, kupitia kwa hiyo mwelekeo tuko na divisions mbili zilikuwa gazetted, hazijakuwa operationalized. Tuko na locations mbili pia hazijakuwa operationalized. Alafu tuko na sub locations nne hazijakuwa operationalized. Kwa chini ya mwezi moja ijayo tutakuwa tumezi operationalized ili wakaaji wa hapa Kasipul wao wanaweza kupata huduma kamili ya serikali. Wangapi wamekubaliana na mambo hayo? Jambo la pili, kupitia serikali kuu kuna program ya elimu na kuna program ya mambo ya afya, na tunahimiza wakaaji wa Kasipul na wakaaji wa Homa Bay wazidi kujiandikisha kwa SHA ili tukipanga mambo ya afya ya Wakenya wengine, watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay pia wakuwe wameshughulikiwa vilivyo. Jambo la mwisho ni kwamba tuko na viongozi na wamefanya kazi mzuri hapa Homa Bay. Vile vile tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Rais William Ruto, na kuna mambo mengi amefanya hapa Homa Bay. Kuna mambo ya barabara, kuna mambo ya sitima umezungumzia, zaidi ya bilioni 2 saizi ametoa ili familia zaidi ya 26,000 wapate stima. Kuna barabara kutoka Adiedo inakuja hapa Karabok. Karabok iko hapa Kasipul. Imefika 20% na contractor ako kwa site, na najua ukirudi kwa safari ingine utapata nafasi ya kutembelea na kuinspect hiyo project. Kuna barabara inatoka Kadel Kanyadhiang inakuja center Kilusio Panga. Hizi ndio mambo rais wetu President Ruto anafanya kwa watu wa Homa Bay na watu wa Kenya. Na ndio kwa sababu tukiongea mambo ya uchaguzi inakuja, tuko na hakika that wakati wa Kenya wengine watampatia nafasi ya kurudi kwa awamu ya pili, wakaazi wa hapa Kasipul na Homa Bay wanasema aje? Jo Kasipul wacho nang'o? Mogik en ni Raila nowewa broad based. To nitie josiasa moko e Kenya ka kendo e thurwa ka madwa kiko itwa. Wawachnegi nang'o ka wan Kasipul ka? Washindwe donge e thurwa ka. Wadwa duoko President Ruto e term mar ariyo. And we will do it without conditions. Because osedak kodwa maber, oseritowa maber, moloyo jatelo moro amora mosetelo e Kenya ka. Ji adi moyie ni waduoko President William Ruto two term? Mosauru kendo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi pia nimekuja kuchangia hapa kwa hii mambo ya wamama. Waziri wangu Mheshimiwa Murkomen alinituma na milioni 3.
Wow. Ala. Mumesikia hiyo maneno? Mumesikia hiyo maneno? Si mnajua mimi zamani nilikuwa waziri wa usalama, Raymond akiwa PS. Si unajua siku hizi Raymond ako na waziri mwingine.
Si unajua siku hizi Raymond ako na waziri mwingine. Unajua Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama, umesikia ile pesa ametumana ati ngapi? Ati ngapi?
Murkomen, jameni, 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 jameni. Iko ingine. Raymond aendelee. Raymond aendelee. Aendelee asiendelee? Sema maneno Raymond.
Alafu waziri wa madini Mheshimiwa Ali Hassan Joho pia amenituma na milioni 2.
Ngojea, ngojea, ngojea. Unajua Hassan Joho ni fire, si fire? Ni fire. Si hata Murkomen ni fire? Si mawaziri hao ni fire? Si hata Opiyo Wandayi ni fire? Si hata Mbadi ni fire? Fire kama Wanga. Mheshimiwa Joho ametuma PS na shilingi ngapi PS?
Milioni 2.
2 million shillings. Hiyo imefika ngapi? 5. Hiyo imefika ngapi? Hiyo imefika ngapi? Raymond atoe pesa yake, ama hiyo imetosha? Lazima achange. Si mumsamee, si yako nyumbani, si ni kijana yetu, hakuna msamaha, lazima achange. Mmewekea pressure mpaka achange, kama vile Wanga alichanga, kama ile nilichanga. Tangaza yako PS.
Asante sana naibu wa rais, kama kijana wa nyumbani nimewasindikiza na milioni 2.
Wa fire
Uremo.
salala. Si tunaenda vizuri jameni? Si tunaendelea vizuri? Si tunaendelea vizuri? Bas, wacha sasa nimuite. Mnajua pale, sikizeni, sikizeni. Kasipul hoi, Kasipul hoi. Mnajua katika broad based government, si waziri wa fedha anatoka hapa Homa Bay, John Mbadi, si ni kweli? Vile vile katika bunge, yule ambaye ni chairman wa pesa budget ya Kenya, chairman of budget committee in the National Assembly, anaitwa Mheshimiwa Samuel Atandi kutoka Siaya.
Aya.
Uremo.
Aya.
Sibita, sibita. Sanda nanga. Sanda nangoma. Akwaikiri sanda lera to tiyura lera.
Aya. Jomumbo untie. Jokasipul untie. Ere jomorwako Atandi Meli ka, Atandi Meli ka, Atandi Meli ka, Atandi Meli ka. Adwa ni awacho ni kawacho ni ODM tidwoka ni tuko tayari. ODM. ODM. Bas. Jomumbo. Aya, aya. ODM. Aya, jodalawa mokwongo, ero kamano kuom rwaka. Mar ariyo, akelonu mos mowuok Alego Usonga. Jari mokawo mos mowuok Alego Usonga. Mar adek, kijana miluongo ni Boyd ni en nephew mara. Donge ung'eyo kamano? Naibu wa Rais, huyu Boyd is my nephew. Mama yake anatoka kwangu. Kwa hivyo nimelete salamu mingi kutoka kwa Alego Usonga. Akelo gweth mowuok Alego Usonga, jari mokawo gweth. Wach mar adek, adwa wacho ni an, ung'eyo ni an chairman mar budget ya parliament kucha. Mano koma nomiya gi Raila Amolo Odinga gi President William Ruto. Donge kamano? Kanyo cha watimo budget mokalo, nonwang'o ka MP Were nonindo. Nyocha uonge gi ng'ato e od bura kucha. Omiyo budget mokalo nyocha jo Kasipul ok orango maber. Omiyo adwaro ni kawuono ung'isa ni udhi kelona kijana ni od bura kucha mondo watim go budget. Ji adi moyie ni dhi miya Were mondo atim go budget e od bura kucha? Naibu wa Rais, na imewauliza wanipatie huyu kijana nipange nayo Kasipul kwa mambo ya budget. Sababu ile budget ulifanya last time, Mheshimiwa Were baba yake alikuwa amelala. Na kwa hivyo watu wa Kasipul hawakujumuishwa vizuri kwa mambo ya budget. Sasa hivi I want to promise you sasa that the next budget we are going to do, huyu kijana ndio nataka nifanye na yeye kazi. Msiniletee mtu mwingine tafadhali, sawa sawa? Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Lastly, Naibu wa Rais, I want to thank you for the job you are doing in terms of bringing the whole country together. Juzi tumekuwa na wewe huko Siaya wakati tulikuwa tunafanya empowerment ya Siaya, na sasa hivi uko hapa. Nataka nikuambie kwamba sisi kama chama cha ODM, we are in broad Broad-based government to stay. We are not going to leave broad-based government. Tunataka kukuhakikishia kwamba we are going to work together with you to ensure that the government of William Ruto imesimama imara. Ji adi masiro sirikand Ruto ka oting'ane bade gi malo? Asante sana. Sasa wacha nitoe mchango yangu.
Allah, cheza kama wewe.
Yes.
Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Si ni chairman ya budget. Acheze kama yeye. Kama mtu ya budget. Ala salala. Niseme nisiseme? Si 1,000, 200,000, 300,000, 400,000, 450. Chukueni 500, chukueni 600. 1 million shilling. Nafikiri tunaendelea vizuri ama namna gani jameni? Sasa wewe Gladys Wanga, sasa umeweka standard very high. Sababu sasa hii mambo umesanya watu vizuri na umesanya maneno vizuri ya hao watu ya Kasipul. Wale wengine wanajipanga, wajipange vizuri na marafiki pia. Wacha sasa nimuite rafiki yangu mbunge wa Homa Bay Town, Mheshimiwa George Opondo Kaluma. Wacha nione salamu ya George Opondo Kaluma. George Opondo Kaluma. George Opondo Kaluma.
Thank you. Jodalawa untie. Kasipul ubiro. Mine uchiek. Uikoru udhi go ohala. Mine koro uchwer achwera. Ahero kamano. Deputy President, weuru awache kisungu matin. Weuru awache kisungu matin. Deputy President, who is my very good friend for very long, a man with whom we taught with in very many law schools in Kenya. Let me welcome you to Homa Bay County in Kasipul. Before you end this function, Sakaja odonjo, urwako Sakaja. Ero uru kamano. Ero uru kamano. Kasipul, eh! Kasipul fire! Kasipul broad-based! Nairobi na Sakaja! Ero uru kamano. Because of time, Deputy President, let me take this chance to confirm to you we love President Ruto. Wahero Ruto koso ok wahero? We love President Ruto because he stood with Baba when he was alive. We love President Ruto because he stood with Baba and with our community when Baba died. Nochung kodwa koso ok ochung? As a community, we don't pay good with bad. Ok wachul ber gi rach, ok watim ang'o? Omiyo go back to Nairobi, Your Excellency, and tell President Ruto that we will stand with him in good because he proved to us he's a friend indeed. Jodalawa wawacho koso ok wawacho? Mogik, sirikal mit koso ok mit? Un e gi dendu koso ok un gi dendu? Un nyaka gi chunyu, un nyaka gi pachu. Uhero Baba Raila Amolo Odinga. Awinjo Homa Bay kucho jomoko wacho ni mine ok nyal telo. Uyie ni uchung' gi gavana marwa Gladys Wanga wane ane malo kama. Wanga waduoko koso ok waduoki? Ya mwisho, un ung'eyo ni piny Luo ka an e speaker koso? Ere Boyd Were cha? Ere Boyd Were? Miuru Boyd mic. Adwaro ni watch the following in the mic. An Boyd Were. Ka jo Kasipul oseyiera, kaka an nyathi kichni, abiro tiyo negi gi chunya duto te. Ewe Mungu nisaidie. Wacho koso ok owacho? Koro aket penjo. Aket penjo.
Ung'e ni bang' bura kaka koro uyale ni to speaker keto penjo. Aketi koso kiko kakendi. Wawacho ni joma oyie ni Boyd Were mwadhi yiero tarik 27 ting' badgi malo. Joma owacho ni tarik 27 wadhi wachung' gi chama marwa mar ODM gi baba oting' badgi malo. Jowa mowacho ni baba nowewa broad based government kendo ok ne wapogre, wapogre go ting' badgi malo. Ere jo broad based government ane badgi malo. Ero uru kamano.
Asante sana. Haya, fanya ile kitu.
300. 300.
Wacha nitangaze pesa ya ndugu yangu George Kaluma.
Yes, sir.
Ametusindikisha na shilingi 300,000. Thank you very much. Bas, wacha sasa nimuite mbunge wa Rangwe, Dr. Lilian, Dr. Lilian, Dr. Lilian, Rangwe, Dr. Lilian. Huyu Lilian Gogo ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Aendelee, asiendelee? Ni long term, si long term? Wacha nione long term ya Dr. Lilian Gogo.
Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, my one and only Jaber Makadhi Togi Kaduogo, Odiso Nyakanye, ma en chairman mar OD, to gi welo mantiere ka madongo dongo ma ok anyal tweyo tond wuochegi. To welo madongo mogik ma kawuono gin mine mobigonegi harambee. Wamama hai! Mine untie? To be uchiek? To be uil? Dhako kochiki to timo ang'o? Ji adi mochiko Boyd Were ka tarik 27? An koro adwa naywag wuoyi matin nikech Boyd ochiki gi mine mang'eny ka, ochiki gi mine mang'eny ka, ani Boyd ochiki gi mine mang'eny ka. Ji adi madhi miye? I want to say one or two things in English, then I just sit down. Many people have been speaking about what Baba told them before Baba passed on. And it is well known in the entire republic that Baba is and was my son. And I must also proclaim what he told me before he passed on, because I used to have personal conversations with Baba. One, he said that as ODM, we must stay in broad-based government. Number two, that I can see people wavering about. And I want to express it, say it succinctly, that Baba said that we are going to support President William Samoei Ruto two-term. As a member of my loving party ODM, for what President Ruto has done to our very own son in Addis Ababa when he was sick, for the state burial he gave Baba. Waneno jodalawa. Ji adi moneno gimonjelo jagot otimo ne Baba? Ber koso ok ber? Wan onagi ok wariambi be wakia mibadhi. Be ok wabi loko gi chama. Omiyo an awacho ni kaka Dr. Lilian Achieng' Gogo, an adhi support Ruto for two term. And that is my position.
Your Excellency, the Deputy President, Professor Sir, Professor Kithure Kindiki, please, when you meet the President, tell him we are grateful as a community and we don't take it for granted and we don't lie. If you want a forthright people, is this community. And with our governor, Nyasuna Wanga, this is one woman who doesn't lie. With the leadership we have in Homa Bay, we have Dr. Ray, is one polished person who doesn't lie. We have CPA Mbadi, is one committed worker. And all of us, the great leadership of the Greater Homa Bay, we will not let you down. And please complete all the programs. Tell HE that he had a date with Rangwe people. He should come. Takwayo mumbote. Akwayo mine te. Mine Boyd te. Boyd ok en nyathi kich. Magi mine ne te. Udhi wuok koso ok udhi wuok? Udhi manyo ji ariyo koso ok umany? Boyd loyo koso ok lo? Mago romu gi nying Ruoth ye? Aherou. Kata joma tindo, gimoro ng'euru ni kokete e lwet miyo to nyaka ang' ne chop e lwetu. Chude chude. Chude chude. Ero uru kamano.
Thank you very much. Afanya ile kitu.
Agolo pesana siling 200,000.
Fanya ile kitu. Fanya ile kitu ngapi? Useme. Huyu Lilian Gogo ametusindikisha na shilingi 200,000. Fire, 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 fire sana. Patiana hapo. Noma kabisa. Wacha sasa nimwalike mbunge ambaye ni women rep wa Homa Bay, Mama Joyce Osogo Bensouda. Fire si fire. Bensouda ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Joyce Osogo Bensouda jameni.
Jomumbo untie, Jomumbo uchiek, Jomumbo uchich, Boyd Tibim, Boyd Tialala, Boyd Kuome, Boyd Kode. Our Excellency Deputy President Kithure Kindiki, ninataka kuchukua fursa hii kusema ya kwamba, ningependa kusema ya kwamba upatie salamu za Homa Bay County kwa Rais President Daktari William Samoei Ruto. Jambo la kwanza, sisi kama watu wa Homa Bay tunamheshimu na kwa moyo wa dhati alipatia the late His Excellency Engineer Daktari Raila Amolo Odinga heshima kwa mazishi, na yeye kama student shujaa wa Baba Jakom tunataka atembee nasi, jambo ambazo tulisign katika ile mwelekeo wetu ajenda 10, ambapo alirudi ili tuungane katika broad base atimize. Mimi nakushukuru kwa sababu wewe ni msomi na mimi ninapenda wasomi. Wewe sio kama yule, wewe unaelewa Kiswahili, Kiingereza kwa utaratibu. Na wewe umeshika gia ya political science. Eneza hiyo gia jinsi ilivyo. Ambia President Ruto tumeshukuru nafasi ambayo amependa wanawake, kwa sababu hata baba alieneza two-thirds gender rule. Yeye alishikilia na ujumbe kutoka Homa Bay, hapa kuna wanawake. Ukiona Wale Wanga unasema ni fire, hajakuwekea samaki mezani, itazidi kuwa hiyo fire. Mimi ni fire. Alafu Mheshimiwa Kabondo Kasipul fire, Millie Mabona fire, Gogo fire. County ya wamama ama si ya wamama? Noma ama si noma?
Fire ama si fire? Jambo la mwisho, Boyd Were, njoo hapa. Mimi ninasimamia wa vijana. Unaona vile huyu kijana anaendelea, he has the brain. Jodala wa wiye nitie koso onge? Kunene wuoyi modongo koso kodongo? Mimi nakutuma kwa president. Sherehe ambayo tutafanya, sherehe ya sherehe zote, tarehe 26 mwaka ujao, akishajua kona zote za bunge, mimi ndio nitakuwa matron, president ndio chief guest, tunarudi Kasipul na mama.
Aya, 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 thank you.
Jodala waber koso ok ber? Koro mogik, wach mwachako wacho onge.
Very good. Thank you.
Boyd ena Boyd polling station te. Nyale koso ok nyale?
Yes.
Nyale koso ok nyale? Mimi nimetoa hapa shilingi 100,000.
Thank you very much. Patiana hapo nikusemee 100,000.
Oh. 100,000.
Wapi makofi ya huyu Bensouda? Wacha sasa nimwalike mbunge kutoka kule Nairobi Lang'ata, Jalango Jalas. Jalango Jalas. Ni fire si fire. Jalas ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Jalas, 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 Jalas.
Asante. Asante sana naibu wa rais, asante sana. Nataka pali baba yuko asikie jeshi yake bado iko imara. Mikono ya jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Mimi ndio nilikuwa last born wa baba ndani ya bunge, na saizi last born mwenye anaingia ni Boyd Were. Watu wangapi wanasema Boyd anaingia ndani? Sasa Boyd akikuja, mimi ndio nitamtembeza huko ndani, ye pia tukae naye pale ndani. Ile kubwa zaidi watu wetu ni kuwa tumesimama na rais wetu William Samoei Ruto. Jokama an kumipinge Ruto pod akia skunduno nowang' syllabus pok asomo. An ka Ruto kanye mantie. Ting'na badi malo kine mar jatelo William, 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 William. Asante sana. Mheshimiwa, mimi natoa 500,000.
500,000. 500,000, 500,000. Huyu Jalango anatosha atoshi? Jalango ni fire si fire.
Ndio hii hapa.
500,000.
Thank you so much.
Wacha nione salamu ya Jalango, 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 Jalango.
Asante, asante, asante.
Jalango, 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 Jalango.
Asante sana.
Thank you very much. Sasa kuna mheshimiwa wa kutoka kule Kisumu ambaye ni rafiki ya Gladys Wanga, ametumana PA wake amekuja hapa. Mheshimiwa wa Kisumu Town West anaitwa Rosa Buyu. Mnajua Rosa Buyu? Mnajua Rosa Buyu? Mnajua Rosa Buyu wa Kisumu Town West? Ako ng'ambo, lakini ametumana kwa heshima ya Gladys Wanga, kwa heshima ya watu ya Kasipul, na ametumana pesa ngapi? Helele. Mheshimiwa Rosa Buyu ametumana 300,000. Thank you very much. Asanteni sana. Time, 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 mheshimiwa tu kwa sababu ya time.
Jokasipul untie, Jomumbo untie. An be abiro kae lo Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu. Jadi mong'e Rosa Buyu? Jadi mong'e mama? Wabiro ka nikech hera mwaherou godo. Mama oora ka gi siling 300,000. Kuwacho nang'o? Ero uru kamano.
Thank you very much. Asante sana. Wacha sasa nimuite mheshimiwa wa Gem, Mheshimiwa Elisha. Wapi makofi ya Mheshimiwa Elisha? Asante sana.
Jokasipul untie. Jokasipul uyie gi Profesa Kindiki. Ere ng'ama orwako Profesa Kindiki go ting' bade malo. An wachna tin. Adwa golo pesa. Weche na tin kabisa. Uwinjo. Kawacho two term mano 100,000. Two term 200,000. Two term 300,000. Two term 400,000. Jokasipul two term. Pok uwacho maber. Jokasipul two term.
Kasipul tutam William Ruto. Jo Kasipul tutam William Ruto. Your Excellency, Your Excellency, Echi, Your Excellency, my contribution here is 300,000,
Yes. Yes. Wewe sikiza. Mnajua huyu Elisha Odhiambo, mbunge wa Gem, ametusindikisha na shilingi moja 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 300,000.
300,000 na moja 100 na ya Nyamita, 100 for Nyamita.
And also ametumwa na mbunge wa Uriri Mheshimiwa Mark Nyamita 100,000 na yake Elisha Odhiambo 300,000, yote ni 400,000. Wacha sasa nimuite gavana wa Nairobi County Mheshimiwa Sakaja, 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 Sakaja.
Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Amoso udutote. Okeuru jothurwa. Okeuru jothurwa. Wan kanyakla. Mimi naitwa Sakaja Arthur Johnson, kijana ya baba. Watu wa Kasipul, nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kufika hapa na ninawapenda sana. Tunawadhamini. Nairobi tunasema na walombo tov, si ndio hiyo? Nyinyi mmefurahi kuniona? Wangapi wamefurahi kuniona jameni? Nimekaribishwa huku kwa sababu ya masaa, sitasema mengi, mawili tu. Ya kwanza, ati lembe sa nini hiyo? Nini hiyo? Sielewi. Oh.
Wanakupanga.
Kuja uniambie mami. Kuja uniambie. Kuja uniambie.
Ni wimbo yako. Ni wimbo yako.
Eh?
Lembe Sakaja, konyiero to lembe munyore.
Ubarikiwe. Mambo mawili tu, watu wangu. Ya kwanza ni kuambia poleni sana. Najua bado tuko na uchungu ya kupoteza baba yetu, na alituacha kwa umoja. Sisi kama viongozi wa mirengo yote ya siasa, kwa heshima ya baba Raila Amolo Odinga, tuweke Wakenya pamoja, na sisi tubaki pamoja na umoja, sawa sawa. Tusikubali siasa ya ukabila. Ya pili, alituacha wapi? Kwa serikali. Na sisi wote sasa tuko pamoja. Hata wale wamekuwa ODM mbele yetu pia wasiringe sana, sote tumeingia kwa ODM, si ndio hiyo? Na tumeshikana wote pamoja, ODM na UDA, si ndio hiyo? Tunaelewana? ODM, ODM. Unajua siku hizi kila mtu anasema oh, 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 we are together, si ndio hiyo? Gani hiyo?
ODM ya tatu, mara tatu. 3 times.
Ya tatu, adek tatu, si ndio hiyo?
ODM.
Na Nairobi tunasema 14 supu, si ndio hiyo? Jambo ya mwisho, mimi nawaambia hivi, huyu kijana anaitwa Boyd. Huyu kijana alikuja kunitembelea kwa ofisi yangu Nairobi, ofisi ya governor. Nikamwangalia. Unajua mimi nimekuwa bunge, nilikuwa MP, nimekuwa senator, sasa nimekuwa governor. Huyu kijana ataweza kuwakilisha vizuri sana.
Very good.
Mnampenda? Mnampenda? Wangapi watapigia Boyd Were kura?
Very good.
Mwisho kabisa, watu wa Kasipul, Your Excellency. Unajua watu wanakujanga Nairobi. Si mnatembeanga Nairobi saa ingine? Mnatembeanga Nairobi? Mambo ni matatu. Ndio hiyo. Ukifika Nairobi unitembelee City Hall. Si ndio hiyo? Ya pili, ukinikosa tafuta yote hapo. Uulize Kamongo, uulize Ngege, uulize na Ingoho. Ukiulizwa useme umetumwa na Sakaja Arthur Johnson. Sawa sawa. Ya tatu, bili yako ujilipie wewe mwenyewe, hakuna kitu ya bure Nairobi County.
Mungu awabariki na wapenda.
Thank you very much.
Mimi nimewaletea pesa yangu.
Ngapi?
Niko na chief officer wangu anaitwa Officer wa Medical Facilities Nairobi, ameleta 50,000 shillings.
Ngapi? Ngapi? 50,000.
Ama mtaki atoe hiyo?
Yeah, endelea.
Mnaikubali?
Pesa ni pesa.
Chief Officer wa mabarabara Nairobi anaitwa Tirop ameleta 50,000 shillings.
Very good.
Na mimi Governor Nairobi nimeleta 1 million shillings.
Wow. Asante sana.
Mungu awabariki sana, asante sana.
Thank you. Thank you very much. Wacha sasa ODM. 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 Wacha sasa nimwalike mbunge wa Nyando, Mheshimiwa Jared Okello. Fire si fire. Mtu ya Kiingereza mingi.
Aye. My friend, jothurwa untie, ubiro chodho pesa. Chodhore koso ok chodhre? Mit koso ok mit? I've got one thing to say in English, and then I'll say one thing in Luo in the interest of time. Just like our president, William Samoei Ruto, the deputy here present, my brother Professor Kindiki Kithure, loves us beyond measure. And as a community, we love them back in return. Ber koso ok ber? Now, secondly, and this is most important, I've never seen any administration, any government in the world that will relinquish two most important seats to people who never voted for them. No president will ever give treasury to anybody else apart from one of their own. No president in the world will give powers over light weapons, heavy weapons, and those that can inflict mass destruction to anybody else but their own. But President William Samoei Ruto has given treasury to one of our own, John Mbadi Ng'ong'o. He has given all the weapons to one of our own, Dr. Raymond Omolo. Jothurwa, we will never forget. And we are going to reciprocate in big measure when it comes the right time. Ber koso ok ber? So, as ODM party, chaired by my sister here, and my sister here comes from my place, the best export we ever had for Homa Bay, we will make a decision that will put ODM in posterity in this government. Don't be lied to that we will make a different decision. I sit in NEC. NEC will have all the powers to decide the direction in 2027. We are going to just put a question. We will not subject it to discussion. Adhuma ahinya jodalawa. Koro wacha niongee Kijaluo moja. Baba nyocha owewa. Jothurwa wan pod waywak kaka joluo. Wan ing'e ni kane wadongo ne wawe ni baba en aena ng'ama biro bet wan ema wadhi waweye. To timore marach ni baba odhi owewa e sama critical. Jo Kasipul luor mogik munyalo timo ne baba. Luor mogik adier kanyo uhero baba. Kijana chaeri. Kijana kuja hapo. Boyd Were MP Kasipul aende bunge awakilishe nyinyi vizuri. May God bless you. Ero uru kamano. Sorry. Oh, amiwe gimoro matin. Kosan koro adhi adhiya. 100,000.
Ngapi? Thank you very much. God bless you. Thank you very much. 100,000. Asante sana. Tuko karibu kumalizia sasa. Wacha sasa nimwalike Mheshimiwa Eddie Oketch, Senator wa Migori. Wapi makofi ya Eddie Oketch, Eddie Oketch, Eddie Oketch? Bas.
Jobaba man ka ananeno ODM, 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 ODM. Sawa sawa. Jodalawa aduogo Kasipul.
Nabiro Kasipul kaendi ka dwasi mwang'eyo ei Homa Bay gi e Nyanza mangima gi e Kenya mangima, dwasi achiel Gladys Wanga noluonga kaendi ni mondo abi mondo wane kaka wasidho owadwa Osimbo modhi chako go tich owadwa ma Boyd. To nanyisou ni ODM nigi kite kuma wadware mondo koro wakel mijing'o moro matin waboduogo mwagone campaign. Koso kamano? Aduogo koso ok aduogo? Bang' mawuok kaendi jonyiego moko mafuero nawinjo kawacho ni Boyd pod tin. Ni Boyd pod tin. To joma wacho ni Boyd pod tin go te otamore miyo Boyd ka yuochgi mondo oduoknegi wach ni Boyd otegno. Alo? Alo? Ok giteme Boyd gi ka yuochgi moko. Adwa nyisou ni an Raila Amolo Odinga nochung' koda Migori County moyiera kan kijana matin e bunge mar Senate. E bunge mar Senate an e wuoyi matin mogik e Senate kacha. Apenjo jo Nyanza, atiyo koso ok ati? Namba na ber koso rach? Donge namba na ber? Sani koro adwa ni kuyie jo Kasipul, sama mako malo e Senate kocha, adhi mako bad Boyd, Boyd bika. Adhi mako bad Boyd, adhi mako bad Boyd kaka youth wadwa ma en bende odhi bedo wuoyi motegno e od bura mamwalo ma National Assembly moti maber. Ber koso ok ber? Sani endi an e president mar Youth for Youth Kenya mangima. Omiyo Boyd dhi e od bura, jokodagi oyie.
Haya.
Wabo kelo gimoro amora ka.
Asante.
Mogik, ya mwisho, nawaambia pole sana wana Nyanza, wana Homa Bay, wana Migori na watu wetu wote kwa kupoteza baba.
Thank you.
Lakini baba alipoaga, baba alisema anatupeleka Canaan. Canaan kisiasa ni serikali. Baba alitimiza ndoto yake kwa kutuacha katika serikali ambayo tuko ya broad based. Hapo tunakaa, na kwa sababu William Ruto amekaa na sisi kama ndugu yetu, kama mmoja wetu, na wasii jameni, tena nawaomba tusimame na yeye jinsi amesimama na sisi, tuendelee kukuza hii serikali kwa sasa na 2027. Asanteni sana. Mimi kama wamama ndawa support na 200,000.
Very good. Thank you. Ngapi?
Asante.
200,000. Bas, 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 bas. ODM. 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 Wacha sasa niulize Governor Wanga I introduce MCAs tumalize hafla ya leo. Ndio tuende phase 2. Ile phase 2 mtawachwa hapa na governor ndio awaambie namna hii, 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 namna hii. Ni fire si fire. Wanga ni fire si fire. Introduce the MCAs, governor.
Thank you. Jothurwa, ber koso ok ber? Wapamne uru Deputy President mosechung' ka nyaka ne nende. Yawa. Jomoyie gi Professor Kithure Kindiki ni fire be ofwana badgi e yamo. Mheshimiwa DP, wewe ni fire. Fire si fire. Noma si noma. Arudi asirudi. Please, MCA of the area, Nyasiaya B. Speaker, please come. Majority leader, please come. Aya, Nyasiaya, just one half a word.
Mine untie, mine umor, jodalawa, uneno gimotimre East Kamagak, uneno gimotimre Kasipul, urwako deputy president, urwake koso ok urwake? Tutam, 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 wach tutam. Jodalawa urwako Jawang'aya, Odiso Simba, ber kadhi, jomage marwako Odiso, ting'uru badu, jomage marwako Odiso, urwake. Jodalawa, wan gi wach moro ka, wan gi Boyd Were, jomage madhi gi Boyd Were gin jomage? Chude chude, chude chude, ero uru kamano.
Asante. Majority leader, please, name anema MCAs mantie gi nying gi, and then say one word.
Okamufwana kama fwana uru.
Ero uru kamano. Your Excellency, yiena mondo just come, kindly just come, honorable members from Homa Bay County Assembly. Chungura chunga ka. We have a friend from Siaya. Mheshimiwa, just come. Mheshimiwa Bobo Bondo, Chief Whip Majority. Mheshimiwa Joan Ogada, Kojwach Ward. Mheshimiwa Odundo, nominated from Ndhiwa. Mheshimiwa Florence, nominated from Ndhiwa. Mheshimiwa Billy, Mheshimiwa Chogo, Vikings Bondo. Mheshimiwa Pamela, Mheshimiwa Evelyn. Then we have a friend from Siaya. Kindly just mention your name. Just introduce yourself.
Gordon Onguru, MCA, East Asembo, Siaya County. Asante.
Thank you. Mheshimiwa Boaz Kirikakiri, North. Asante sana. Your Excellency, anaonge wach jothurwa dongo mor. Speaker dhi wuoyo e lowa, gimoro mathin mwakelo en emodhi golo.
Erokamano. Joka Kasipul untie. Aya fwaneuru kama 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 kama. Ji adi moyie ka ni watero Boyd Were oting'ane kama kama kama. Ji adi mogone jotendwa gi erokamano ting'ane kama. Ero kamano on behalf of the County Assembly of Homa Bay, wakelo ka 200,000 Kenya shillings.
Asante sana Assembly. CCs tafadhali mkimbie hapa. 1 minute. CCs please. Mheshimiwa Sarah Malit, CC for Blue Economy. Mheshimiwa Roslyn Omolo, CC for Governance. Mheshimiwa Solomon Obiero, CC wa Pesa. Mheshimiwa Grace Mercy Osewe, CC wa Health. County Attorney Fred Orego, Law, CC for Water, Wuod Kasipul ka, Trade, Jaka Wuod Kasipul ka. Mheshimiwa Danish Onyango, CC Marco Barabara, Jakomala, the CCs wamekuja pamoja, wameleta 160,000. Mheshimiwa, Your Excellency.
Bas, mimi najua tumekaa vizuri leo. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Nyinyi mmeona ile kazi imefanyika hapa? Mmeona kazi ya Wanga? Mmeona ile kazi imefanywa hapa? Sasa nataka tufanye hivi. Nataka tumalize hafla ya leo. Lakini mimi nikitoka hapa kwa jukwaa, Mama Gladys Wanga atachukua microphone. Wacha nione salamu ya watu ya Kasipul, salamu ya watu ya Kasipul. Nikirudi Nairobi nisalamie Rais William Ruto. Salamie Rais William Ruto. Wangapi wananituma na salamu ya Rais William Ruto? Wangapi wananituma na salamu ya William Ruto? Jameni, huko nyuma. Nimwambie mko kwa broad base. Mwambie kwa two term. Mimi nikiangalia hivi kuna watu watapata siku mrefu 2027. Watawezana na sisi? Watawezana na sisi? Si wataona siku mrefu? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni two term si two term.
Tuta.
Wacha nione wale wanasema two term ya William Ruto jameni. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante.
ODM. ODM. ODM.
Mbunge wetu ni nani? Tarehe 27 mbunge wetu ni nani? Mbunge wetu ni nani? Wacha nione salamu ya Boyd Were, Boyd Were, Boyd Were, Boyd Were. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, naomba tafadhali tutoe kofia. Naomba tutoe kofia wale ambao tumevalia, wale tumeketi tafadhali tusimame. Studio, wimbo wa taifa. Asante, tutulie tuliko, tumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kuondoka kwa hiari, lakini studio tupe kibao cha huyu jamaa aweze kututumbuiza.
Ajigi jigi jigi nyamama, Ruto sawa, nyamama, Ruto sawa. Wakiwa na Kindiki sawa, Atotina